Familia moja kutoka Kiambu wanaishi kwa hofu baada ya kusimulia kuwa kwa muda mrefu wamekuwa wakiandamwa na magari ambayo wanakisia ni ya maafisa serikalini. Wakizungumza na wanahabari, jamaa ya familia hiyo wamedai kuwa wamekuwa wakipokea vitisho licha ya kuitwa kuandikisha ripoti katika afisi za DCI kwa zaidi ya mara moja kutokana na swala la urithi wa shamba lao. Wanaelezea kuwa walijipatia shamba hilo la zaidi ya ekari 230 ambalo sasa limekuwa tamanio la wengi, wakidai kupokea shinikizo kutoka kwa maafisa wakuu serikalini kuliacha.
Of the highest order. Now, this time around, about 3 or 4 weeks ago, we were told people were coming to invade. We reported the matter to Kiambu Police Station and we were given security for the night. I am glad to report to you nothing took place, but we are living in fear. We have been told by DCI officers that they know every beacon of this land. They know every corner of this land. That's why we are asking, where is the interest? Yes, we are genuine Kenyans. This land was bought, paid for. We have lived here peacefully until and now, then now we are seeing people emerging.
We are about to be evicted from our own land, a land that tunataka kunyang'anywa na serikali. Na tukisema serikali ni ya kwamba wale watu wanatumia nguvu ya serikali, wanatumia DCI kama afisi. Tumeambiwa hata DCI wanakujanga kuangalia beacons, ni kama wanafanya kazi kwa survey ama kwa lands. Hiyo ni jambo moja tunajua juu tumeenda DCI and they have verified the same. Tumeenda to the Ministry of Lands, the custodian of all documentation of land references in this country. We know for a fact, without fear of contradiction and doubt, is that we are the bona fide owners of this place.